Young Africans imetoshana nguvu mbele ya National Al Ahly. Mchezo umemalizika kwa sare ya goli 1-1 katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar, huku National Al Ahly wakibaki kileleni wakiwa na pointi 8, huku Yanga na wao wakisalia nafasi ya pili kwenye kundi wakiwa na pointi 5. Sasa hivi nafasi ya tatu wakiwa na pointi 5 baada ya FAR Rabat nao jana kupata ushindi wa goli 1-0, hivyo nafasi ama hatima ya Young Africans iko mikononi mwa FAR Rabat. Kocha wa klabu ya Young Africans Pedro Gonçalves amejikosesha ushindi mwenyewe. Kocha wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves ameikosesha alama tatu Young Africans kutokana na kushindwa kukopi na mahitaji ya mchezo kulingana na wakati. Pedro alianza na Boka ili anufaike naye kwenye kushindana nguvu kasi dhidi ya mawinga wa National Al Ahly, kitu kilichofanya atumie nguvu kubwa sana na kuonyeshwa kadi ya njano kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili hakukuwa na matumizi makubwa ya nguvu kwa kuwa tayari alikuwa na yellow card. Pia kasi yake ilipungua kwa sababu first alitumia nguvu kubwa kushindana na mawinga wa National Al Ahly. Nilitegemea mapema kipindi cha pili amuingize Mohamed Hussein, pia timu izuie kwenye mid block na sio kwenye low block, jambo lilokuwa linawafanya Al Ahly wacheze karibu na eneo la hatari la Young Africans, hivyo kutengeneza nafasi nyingi, na Yanga walikuwa mbali na lango, hivyo kuwa ngumu kufanya counter attack. Makosa mawili ya kuchelewa kumtoa Boka na kuirudisha timu nyuma yamemfanya Yanga kudondosha alama mbili mbele ya National Al Ahly na kujiweka katika nafasi mbaya zaidi kuelekea katika kusaka hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Malkia wa Soka, mpaka wakati mwingine, kwa heri.